Naam, niko hapa Gaborone Botswana katika suala zima la uchaguzi, lakini pia kulikuwa na mtanange leo wa Yanga na Simba au Simba na Yanga kama ilivyokuwa katika mchezo wa leo, Simba akiwa mwenyeji. Lakini kambi hii ndio kambi ambayo Yanga Afrika wameshakuja hapa mara kadhaa wakicheza na Township Rollers na ushindi ulibukia papa hapa katika eneo hili, na hawa ndio wana Yanga hawa wamekuwa na maneno kadhaa ya kuzungumza baada ya mtanange wa leo Yanga kuibuka kidedea kwa goli 1-0. Wana mengi hawa bwana. Hebu tuwasikie wanasema nini katika maelezo yao. Hii mtanange wewe umeuonaje kwanza mtanange wa leo?
Mtanange wa leo haukuwa tofauti sana kwa sababu watu walishajua matokeo kabla game haijachezwa.
Acha bwana.
Kabisa kabisa.
Kwaje mlikuwa
Sisi wananchi hatukuwa na wasiwasi kabisa.
Eh?
Hatukuwa na wasiwasi.
Ndio maana hata jezi hukutaka hata kuvaa.
Wala sikutaka kuvaa kwa sababu ningenyanyasa watu bure wakati vitu vilikuwa viko wazi kabisa toka mwanzo yani. Ni kwamba tulikuwa hatujui idadi ya magoli lakini tulikuwa tunajua ushindi upo kama kawaida.
Iwe kujifunga iwe
Vyo vyote vile.
Ushindi ushindi.
Ushindi ushindi tu, pointi tatu muhimu.
Sasa wewe unadhani nani hapa kidogo mnaweza mkadhani kwamba anaweza kawa kigingi cha Yanga?
Hamna kigingi. Hamna kigingi. Hukumu yani ni kwamba wamechelewesha hukumu lakini kifungo kiko pale pale. Jamaa wamekula chuma kitu na box kama kawaida.
Wamemsumbua tu hakimu.
Wamerukaruka, yani kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake na wameiva.